How are you ni my people? How are you? Hope kila mtu anaendelea vizuri. Karibuni kwenye Pepe Lifestyle Channel. Ni kwa muda nikiwawekea video. Kwa wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa Perpetua ama Pepe Lifestyle Channel. Okay, leo nimekuja na topic ya ukiwa na 1,000 Kenya unaweza ukafanya kazi gani? Kwa sababu kuna wengi wana complain, oh hakuna kazi, oh sijui tufanye nini. Ndio life ni hard katika nchi yetu. Maisha ni ngumu, si rahisi, lakini nimekuja na idea. Number 1, unaweza enda ukanunue mayai crate moja. Anza na crate moja, usianze na mbili. Enda ununue mayai crate moja, nunua makaa gorogoro moja, nunua nyanya za 50 bob, nunua kitunguu za 20 bob. Enda chemsha, enda zungusha. Mayai moja utakuwa umechukua na 10 bob, na wakati utauza ile mayai utaiuza na shilingi 20. Na katika crate moja mayai ni 30 bob, mayai zenye ziko ndani ni 30. Kumaanisha hapo utakuwa na faida ya crate nyingine moja. Number 2, unaweza enda ukanunua watermelon, ununua watermelon ukatakatiwe. Unaweza enda ukanunua watermelon kama ya shilingi 300 ama ya 200, uende ukatakatiwe pieces, still utapata faida the same kwa sababu wakati utakatiwa piece utaenda auze 20 20. Haya, number 3, unaweza enda ukanyaka manguo. Enda unyake manguo hata kama ni za 1000. Uende uchague nguo za 50, za 30, za 100 na uchague kitu classic ile yenye at least customer atavutiwa na ile kitu. Wakati utaenda kuuza, kama ni kitu ulikuwa umechukua na 30 bob, unaweza uza kuanzia 70, 80 hadi 100. Kama ni kitu yenye ulichukua na 50 bob, unaweza uza 100 hadi 150. Itategemea na kitu yenyewe vile inapendeza. Na unaweza chukua hata kitu na 50 na ukaiuza 200, inategemea na akili yako my friend. Hii ni Kenya, watu ni kuchanuana. So enda okota mtumba yako vizuri, enda ufue, ondoa madoadoa kama iko na madoadoa, piga pasi yako vizuri, tafuta harufu weka ndani. Yaani weke kaharufu ambako kanavutia customers. Na ninakuhakikishia unaweza anza kazi na 1,000 ujikute milionea. Bye bye. Nitakuja siku nyingine na idea nyingine.